Habari, karibuni katika maelezo mafupi kuhusiana na utaratibu wetu mpya unaojulikana kama Shirkah, utaratibu wa kukuwezesha kuwekeza katika maeneo ambayo ni halal. Huduma hii mwanzo inawalenga Waislamu kwa sababu Waislamu wana masharti ambayo wanatakiwa wayafate kwenye kufanya uwekezaji na kupata huduma mbalimbali za kifedha. Lakini pia kwa watu ambao sio Waislamu ambao watavutiwa na huduma za namna hii na aina hii ya uwekezaji, kwa sababu aina hii ya uwekezaji inakusaidia wewe kuwekeza kwenye makampuni ambayo moja haina madeni makubwa sana katika mahesabu yake, kwa maana haina excessive debt. Lakini pili ni makampuni ambayo yanafata masharti ya kufanya kutoa huduma katika maeneo ambayo yanakubalika katika jamii nyingi. Lakini tatu ni makampuni ambayo yanasimamiwa zaidi na umiliki wa mali zisizohamishika kwa maana fixed asset ambazo zinatoa kwa kiasi kikubwa ile resilience ya muda mrefu. Kwa maana hiyo nawakaribisha nyote ambao mtapendezewa na aina hii ya uwekezaji kuja kuwekeza na sisi. Kwa Shirkah ni nini? Shirkah ni platform ambayo imeanzishwa na iko chini ya kampuni SSC Capital, na platform hii inakuruhusu wewe na inakusaidia wewe kuweza kuwekeza maeneo mbalimbali. Tunafahamu kwamba kuyatambua maeneo haya, mfano kwenye hisa Tanzania leo hii kwenye soko la hisa Dar es Salaam kuna makampuni zaidi ya 20. Kujua kwamba makampuni yapi ni halal na yapi si halal sio rahisi. Kwa sisi tunachukua kazi hiyo kwa maana ya moja, kuyafanyia analysis kwenye performance ya makampuni hayo, lakini pili kujua kwamba makampuni haya ni halal au sio halal kwenye kuwekeza, lakini pia kukuletea karibu maeneo mengine ya uwekezaji nje ya utaratibu wa hisa kama vile hati fungani zinazokubalika katika utaratibu wa Kiislamu kwa maana ya sukuk. Kwa hiyo utaratibu huu ni rahisi kuutumia. Unachokifanya wewe unaingia kwenye tovuti ya shirkah.co.tz kama ilivyoandikwa hapo chini. Utatengeneza akaunti yako kama unavyotengeneza akaunti kwenye mitandao ya kijamii na maeneo mengine, kwa maana kuingiza maelezo yako yote yale ya msingi, kwa sababu inabidi tukufahamu wewe ni nani na uko wapi, unajishughulisha na nini. Baada ya hapo utapata email ambayo itathibitisha kufunguliwa kwa akaunti hiyo. Kwa hiyo utakuwa na option mbili. Option ya kwanza, kwa sababu ili uweze kufanya uwekezaji Tanzania kwenye masoko ya hisa na mitaji, unatakiwa kuwa kuna kitu kinaitwa CDS account. Kama hauna, utaona link kwenye email yako utayofuata ili utengeneze hiyo account kwanza. Kama unayo, basi utaenda kwenye link moja kwa moja ku confirm email yako na utaenda moja kwa moja kwenye kurasa ya Shirkah ya invest.co.tz, utaingiza taarifa zako kwa maana ya username na password. Baada ya hapo utaweza sasa kukutana na hizo fursa ambazo tumeziainisha tayari. Kwa sasa hivi utakuta kuna makampuni ya hisa, makampuni ya ambazo hisa zake ndio ambazo tunazinunua kwa sasa. Kwa utachagua kampuni ipi unayotaka. Ukichagua ile kampuni utakuta links mbili. Link ya kwanza itakuonyesha performance ya hiyo hisa. Link ya pili itakuonyesha analysis ya kuonyesha kwamba hisa hiyo ni halal. Baada ya hapo utaweza kuenda kwenye ukurasa wa pili ambao utakulazimu sasa kuingiza kiasi cha fedha ambacho unataka kuwekeza. Kwa sasa kiwango cha chini ni shilingi 100,000, lakini unaweza kuwekeza kiasi chochote ambacho unachotaka. Baada ya hapo kwa maana zaidi ya 100,000. Baada ya hapo utaenda kwenye kurasa nyingine ambayo itakupa account number ya broker ambaye anatambulika na soko la hisa Dar es Salaam, na sasa tunamtumia Exodus Advisory Company Limited. Kwa baada ya hapo utaweka fedha kwenye account yao. Ukishaweka fedha kwenye akaunti yao, baadaye sasa wao ukishatimiza ule mchakato wa kununulia hizo hisa, utapata email na statement yako ya kuonyesha hisa ambazo umenunua na thamani yake kama ishara ya umiliki wa zile hisa zako. Kwa hiyo utaratibu ni mwepesi, na ukitaka pia kuuza hisa zako utaingia pia kwenye akaunti yako, utaingiza username, password. Ukishaingia kwenye dashboard yako utaona kuna sehemu imeandikwa withdraw, utaenda pale utaclick, utaingiza maelezo yako kwa maana ya kiasi cha hisa ambazo unataka uuze. Basi broker wetu kwa maana dalali wa soko la hisa Dar es Salaam atafanya hiyo kazi, atatafuta mtu mwingine ambaye yuko tayari kununua hisa hizo, na kishapatikana mnunuaji zitauzwa na fedha zako zitaingizwa kwenye akaunti ambayo utakuwa wewe umeitoa. Lakini pili, sasa hivi focus ni zaidi kwenye kununua hisa, lakini hatua ya pili kabla mwaka hujaisha, Mungu akipenda, tutaweza kuweka uwekezaji mwingine kutoka tuna account za muda maalum kwa maana fixed deposit account.
Lakini zinafuata masharti ya Kiislamu. Mfano mmojawapo ni kutumia akaunti za mudharaba, na tutafanya kazi na benki ya Kiislamu hapa Tanzania kwa ajili ya kutoa huduma hiyo kupitia sisi. Lakini tatu, utaweza kuwekeza kwenye sukuk ambazo zinafanya kazi kidogo zinafanana na muundo wa hati fungani kwa maana ya bonds. Lakini eneo lingine itakuwa ni real estate, na kwa maana ya kuzipool fedha na kuwekeza maeneo mbalimbali, alafu utakuwa wewe kama mwekezaji unapata sehemu ya faida ambayo inapatikana kwenye property hizo baada ya kuwa rented out. Lakini eneo lingine itakuwa ni kufanya inaitwa commodity trading, kwa maana ya kununua mazao, whether ni ya kilimo na sio ya kilimo, na kuyaweka na kuyauza kwa bei ambayo ni nzuri, ili kuweza kukurahisishia wewe kupata faida huko mbele. Kwa hiyo ni kuombe uingie kwenye tovuti ya shirkah.co.tz na imeandikwa hapo vizuri, utaweza kucreate account yako, na baada ya hapo sasa utakuwa umekuwa mwekezaji, na nikukaribishe kwenye dunia ya uwekezaji ili kutengeneza kipato zaidi cha kwako wewe na wale ambao wanakutegemea katika maisha ya baadaye. Karibuni sana.